To my channel. And also press this bell icon.
As usual, Mwalimu Benchika amekuwa akipenda kufanya rotation katika eneo lake la magolikipa. Tumeona hata mechi mbili za mwisho za msimu huu anaenda kuanza na Ali Salim katika mechi zote. Kwenye mechi against Mashujaa katika michuano ya Azam Confederation anaenda kuanza na Ali Salim, kwenye mechi against EF anaenda kuanza na Ali Salim. Kwa hiyo kwangu mimi ni mwalimu ambaye anapenda kuanza na rotation katika eneo lao la mwisho. Ila kwa ubora wa mechi hii na kwa ukubwa wa mechi hii, naamini kabisa hatohitaji kuleta mzaa katika eneo mama, eneo muhimu, eneo bora kuliko maeneo yote ndani ya timu yoyote duniani. Kwa hiyo golini ataenda kuanza na Ayub Lakred, miongoni mwa magolikipa ambao kila siku nakuwa anampa sifa zake. Kadi siku zinavyozidi kwenda amezidi kuonesha ubora wake. Kadi siku zinavyozidi kwenda amezidi kuonesha thamani yake ndani ya Simba Sports Club. Na naamini kabisa huyu mwamba kama akiendelea kuyapenda mazingira ya Tanzania, kama akiendelea kuenjoy mazingira ya Tanzania, naamini siku za mbeleni ni golikipa ambaye atakuja kuimbwa. Kama sio kuimbwa katika ardhi yetu ya Tanzania, basi atakuja kuimbwa na Afrika kiujumla. Ana kila kitu ndani ya uwanja, anadaka vizuri, 1v1 anatoa michomo, na sifa kubwa aliyokuwa nao Ayub Lakred, anajua kupanga safu yake ya ulinzi. Kuna time mabeki wake wanakuwa wapo nje ya shape, anakuwa anawapanga, bwana kaa hivi, kaa hivi. Kuna muda mabeki wake wanakuwa wanaruzi kwenda kupambana na wapinzani, anakuwa anawaelekeza, bwana pale kuna gap nenda kakabe, pale kuna gap nenda kakabe. Kwenye modern football magolikipa wa namna hii ndio ambao wanahitajika. Beki namba 2 Baba Esther Shomari Kapombe amekuwa na ups and down katika kiwango chake, lakini yale makosa madogo madogo hayaondoi ubora aliokuwa nao. Miongoni mwa wachezaji ambao washavuja jasho lao sana kwa ajili ya Simba Sports Club. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana kwenye michuano ya kimataifa na michuano ya ndani. Kashacheza sana hizi dabi, ameshacheza sana mechi kubwa akiwa na timu ya taifa, ameshacheza sana mechi kubwa katika ngazi za klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo hana ushamba katika hizi mechi. Naamini kabisa akiamka vizuri, akiwa hana changamoto yoyote ya kisaikolojia pamoja na kimwili, naamini anaenda kuanza katika hii mechi. Beki namba 3, kapteni msaidizi Shabalala. Huyu jamaa naamini miongoni mwa wachezaji ambao inabidi watengenezewe sanamu ndani ya Simba Sports Club ni huyu jamaa. Msimu wa 10 huu amekuwa akipambana ndani ya jezi ya Simba Sports Club. Hajawahi kuwa na kushuka na kiwango. Mara nyingi amekuwa ni mtu wa kwenda mbele. Kila siku anazaliwa upya. Kila siku amekuwa anatumika. Miongoni mwa wachezaji ambao wanatumika sana ndani ya Simba Sports Club basi ni huyu Mohamed Shabalala. Anatumika mno. Sio tu kwa sababu nafasi yake haina mtu wa kwenda kumdhibiti, la hasha, ila ni kwa ajili ya ule ubora ambao amekuwa akiuonesha siku hadi siku. Anaisaidia timu kwenye kufunga, anaisaidia timu kwenye kuasisti, anaisaidia timu kwenye kukaba. Katikati pale as usual atakaa Chifundi Maloni pamoja na Inonga Baka. Hawa ni mabeki ambao wanaisaidia sana Simba katika kuanzisha mashambulizi. Hawa ni mabeki ambao wanaisaidia sana timu katika build up. Japokuwa hivi karibuni wamekuwa na yale makosa madogo madogo ambayo sasa hivi yamekuwa yakionekana kwa sababu wameadhibiwa. Wamefanya makosa against National Real nyumbani na ugenini, wanaenda kufungwa. Wanafungwa Taifa goli moja, goli ambalo linatokana na uzembe wa mabeki. Wanafungwa Cairo International goli moja, goli ambalo linatokana na uzembe wa mabeki. Wanakuja kufungwa na EF goli moja, goli ambalo linatokana na udhaifu wa mabeki. Kwa hiyo kwangu mimi hawa watu wanahitaji kujirekebisha. Wanajua maisha ya Simba na Yanga yapo kwa mashabiki wao. Wanajua mashabiki jinsi gani ambavyo wanaumia baada ya hizi mechi. Shabiki wa Simba au wa Yanga afungwe na mtu yoyote, sio kufungwa na mpinzani wake wa jadi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa Mwalimu Benchika atakaa nao chini, atawaelekeza kuhusu makosa madogo madogo, the way ambavyo wanaweza kujitathmini na kuyatatua kwa ajili ya kwenda kuisaidia Simba Sports Club katika hii mechi ya kesho. Katikati double pivot atakaa Babacar Sarr pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, midfield teacher. Huyu Babacar Sarr mara kwanza alikuwa anakuja anajivuta anajivuta, lakini sasa hivi naona amekaa katika piki. Miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha kiwango kikubwa sana kwenye mechi za nyumbani na ugenini against Ahly ni huyu Babacar Sarr. Nowadays tumeona akijirudi, anapiga pasi za kila aina, anakaa katika eneo lake mama la ulinzi. Anaisaidia timu kwenye kukaba, anaisaidia timu kwenye kuanzisha mashambulizi, na hivi karibuni tumeona akipanda juu kwenda kusaidia kwenye kufunga. Kwenye mechi za hivi karibuni tumeona kwenye mipira ya kichwa akihusika sana kwenye kupiga. Ni mchezaji ambaye yuko fiti kimwili na kiakili, na naamini kabisa akiendelea kuwa katika ubora wa hali ya juu anaweza kwenda kuisaidia Simba Sports Club katika mechi zinazokuja.
Fabrice Luamba Ngoma, no doubt kuhusu kiwango chake. Tokea amekuja msimu huu ndani ya Simba Sports Club, ameingia direct katika first 11 na anaamini ile consistency yake ya ubora aliokuwa nao unaenda kumfanya mwalimu Benchika kwenda kumtumia katika hii mechi ya kesho. Ana kila kitu, anajua kuanzisha mashambulizi, anajua kufunga, anajua kuassist. Na ni miongoni mwa wachezaji ambao wakiwa bora sana basi tutaona bato nzuri kati yake yeye pamoja na Pacome Zouzoua, kwa sababu ni wote ni viungo mafundi. Wote ni viungo ambao wanajua kuchezea mpira, wote ni viungo ambao wana jicho la tatu la kupiga pasi. Utatu mtakatifu wa juu ataanza Kibu Denis, Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza. Huu ni utatu ambao unaona umefiti kwa mwalimu Benchika. Huu ni utatu ambao kwa mwalimu Benchika umeonyesha ukielewana sana. Na anaamini kama nilivyosema mwanzoni, hili ndio eneo mama ndani ya Simba. Matokeo ya Simba yanatokana na huu ubora wa hili eneo. Hili eneo likitokea lina ubora wa 100%, likaamka vizuri, likiwa na siku nzuri kazini, basi upande wa Yanga watakuwa na changamoto sana kwenda kulizuia hili eneo, kwa sababu lina watu mafundi na lina mtu ambaye anajua kutumia nguvu. Na niwakumbushe tu Yanga kwenye ushindi wao wa 5-1, hili goli moja walifungwa na huyu Kibu Denis, Kibu Mkandaji. Kwa hiyo inabidi wewe makini sana na hili eneo. Chama akiamka vizuri anaweza kuadhibu, Saido Ntibazonkiza akiamka vizuri anaenda kuadhibu, huyu Kibu Denis akiamka vizuri anaenda kuadhibu. Eneo la mwisho la Simba Sports Club ndio hapo kuna changamoto. Hii yote anaenda kuanza. Lakini kwa hii mechi naona mwalimu ataenda kuanza na Pa Omar Jobe, miongoni mwa wachezaji ambao hayuko vizuri sana, lakini kuna ile fighting spirit ambao huaga anaionyesha. Anazunguka kushoto, anazunguka kulia kwa ajili ya kutafuta huduma za viungo washambuliaji kwenda kusaidia kwenye kufunga. Kwa hiyo hichi ndio kikosi ambacho naamini mwalimu Benchika ataenda kuanza nacho against wapinzani wao Yanga Sports Club.
Unaziona tano tena katika huu mchezo, timu yoyote kati ya Simba hizi timu mbili zikienda kupata katika mchezo hapo kesho, au unaona jumla ya magoli yote yakiwa under 3.5?
Yes, ni mchezo ambao utakuwa na magoli mengi sana kwa sababu timu zote hizi zitaenda kucheza direct football. Simba hata awe mbovu vipi hawezi kuja kujizuia against Yanga. Simba maishani mwake mote hata awe na timu mbaya kiasi gani hajawahi kuja kujizuia against Yanga. Sasa anakutana na Yanga ambayo iko bora, ambao nayo haitakiwi kurudi nyuma, haiwezi kuja kuwasubiria Simba wa act wao waje kureact. Kwa hiyo unaona kabisa itaenda kucheza direct football. Kwa aina ya washambuliaji waliokuwa nao, kwa aina ya mabeki waliokuwa nao, naamini kabisa hii mechi itaenda kuleta magoli. Magoli zaidi ya mawili yanakuja kupatikana katika hii mechi. Lakini kuhusu kusema tano zitakuwepo, hawa zitakuwepo, yeyote ambaye atakubali kopi ya mwenzake ataenda kula mzigo wa goli nyingi.
Shukrani.